Ni katika utekelezaji wa majukumu ya jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ya kuzuia makosa ya kijinai, ambapo jeshi hilo linawashikilia watu wanne ambao wamekuwa wakitumia silaha hizo kinyume na sheria licha ya kuzimiliki kihalali.
Watu hao ni pamoja na Isaac Robert, huyu ni mkazi wa Sinza, tumemkamata na silaha yake tunaishikilia. Lakini pia yupo Rashid Idi Mshana, huyu ni mkazi wa Mwenge, naye amekamatwa, amehojiwa na silaha tumeishikilia. Lakini yupo pia mtu anaitwa Musa Rashidi, ambaye pia Rashid Idi nimeshamtaja, wote ni wakazi wa Mwenge, nao wamekamatwa. Yupo mtu mwingine anaitwa Ibrahim Shaibu, huyu ni mkazi wa Kinyerezi, amekamatwa. Kama mnakumbuka, hivi karibuni kuna klipu ilikuwa inazunguka ambayo ilimuonyesha mtuhumiwa mmoja akiwa anamtishia mwenzake kwa silaha.
Katika tukio lingine, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linashikilia pikipiki 118 zilizokamatwa kutoka kwa waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda kwa tuhuma za kukiuka sheria za usalama barabarani.
Baadhi yao wamekamatwa kwa kupita taa nyekundu kwa makusudi na kusababisha ajali mbaya kwa baadhi ya watu, lakini baadhi yao kwa makusudi wanafanya overtaking kushoto na kusababisha ajali mbaya, lakini baadhi yao kwa makusudi wanabeba watu zaidi ya wawili mpaka wanne na kukosa balance na kusababisha ajali, na wengine wengi kwa makusudi hawavai kofia ngumu, ambapo wao wenyewe wakipata ajali hupoteza maisha.
Wakati huo huo, jeshi hilo linawashikilia watu wanne kwa tuhuma za kumuua Shaban Amiri Mbalali mwenye umri wa miaka 20, mchungaji mbuzi mkazi wa Chamazi jijini Dar es Salaam.
Wanapita hapo.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Yasin Tunda, Star TV.